Wa qul alhamdulillah salamun ala ibadihi alladhina istafa. Leo tunaendelea
Tuishie.
tulipoishia, lakini kuna kipande tuna nini afu turudi nyuma. Allah subhanahu aliposema mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, tulisema almuluk, chanzo cha fasad cha uharibifu duniani almuluk, nani? Wafalme, making, mnafahamu eh? Na sura ya nyuma Allah akazungumzia yeye ndio mfalme, si ndio? Aliposema Rabbul Alamin, tukasema ar-Rabb ina maana tatu. Rabb ina maana ya king, al-Malik, mfalme, na ar-Rabb ina maana ya ar-Ra'i, mtu ambaye mutarabbi, yani ar-Rabb yule ambaye ar-Rabb bi maana ya tarbia, mlezi, ar-ra'i al-mutarabbi fi tarbia, mchungaji ambaye anawachunga watu kama vile wanyama wanavyo mbuzi na kondoo, si ndio? Kwa hiyo tukichukua maana ar-Rabb bi maana ya mfalme, Rabbul Alamin bi maana king of the world, mfalme wa dunia, si ndio? Tukasema Malik yaumiddin. Kisha Allah subhana karatasi ya mbele akaja kusema wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun, kwamba msifanye uharibifu. Wanasema sisi tufanye uharibifu, isipokuwa tufanye nini? Tunarekebisha. Tumefahamu? Tukasema kwa khitab, kwa lugha kama hii, siku zote anayerekebisha sio raia, sio raia wa kawaida. Anayerekebisha ni nani? Almalik, mfalme anayemsimamia nani? Raia. Kwa hiyo chanzo cha uharibifu wa dunia ni nini? Ni viongozi watawala, government. Zamani kulikuwa kuna kingdom, zikafa kingdom ikaja nini? Ikaja government, hizi serikali.
Zamani kwa king, yani mtu mmoja mfalme.
Kingdom kuna kingdom, kuna empire. Kingdom ni himaya ambayo himaya ndogo inamilikiwa na mtu wake. Kingdom, dom ni ule utawala, king ni ule mfalme wa eneo lile. Alafu inakuja empire. Empire ni kubwa kuliko kingdom. Yani kingdom ni unatawala katika eneo lako, huwezi kutawala nje ya eneo lako. Ama empire ni mtu ambaye anatawala kwenye eneo lake, pia ana uwezo kutawala nje ya maeneo yake. Ni kingdom, maana ana empire, nje ya empire ana vikingdom vidogo vidogo vingine anafanya nini? Anavitawala. Sio, imeeleweka? Kwa hiyo tukasema muluk wamebadilisha utaratibu wa dunia. Utaratibu wa dunia ulikuwa Allah awaongoze nini watu wake na awape riziki, kama tulivyosema, wa mimma razaqnahum yunfiqun, vile anavyowapa na wao wanakwenda kutumia, vikiisha wanarudi tena kwa Allah, Allah anawapa, si ndio? Ukaja utaratibu wa government, utaratibu wa New World Order, dunia mpya, umenifahamu, ambayo itamilikiwa na UN, Umoja wa Mataifa, World Bank na Benki Kuu ya Dunia na nini na IMF, shirika la fedha duniani, si ndio? Ukaja utaratibu mpya. Kwenye huu utaratibu mpya kuna sheria za kimataifa ambayo demokrasia na vitu vingine. Kwa hiyo ili kulinda demokrasia na sheria za kimataifa, wananchi watalipa gharama kubwa. Kwa hiyo wananchi wanapokwenda kinyume na utaratibu wa World Bank, dunia mpya, wanapoambiwa lima taqtulun, kwa nini mnaua? Wanasema nahnu muslih, tunarekebisha, hatuui. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtawalazimisha walimwengu duniani kuishi katika utaratibu huu mpya, gharama yake inakuwa kubwa. Kwa hiyo wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun. Vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia, World War 3, World War, vita ya kwanza dunia ilikuwa kushape utaratibu mpya, mpangilio mpya wa dunia ambao gharama yake inakuwa kubwa, ni kufanya nini? Ni kumwaga damu. Simenifahamu? Kila vita duniani inapotokea ni wale watawala wa dunia wanaoran dunia wana shape, tutoke kwenye dunia ya kutegemea nishati ya mafuta twende kwenye nishati ya nini? Ya umeme. Simenifahamu? Dunia imetoka kwenye nishati ya mafuta, mafuta hayawezi kufanya ni kufa, lakini wanapunguza utegemezi ule. Kwa hiyo gharama yake inakuwa ni vita. Vita ndio chombo cha kuharibu ule mfumo wa dunia. Mfumo wa dunia unaposhekwa wanakuwa wana move. Kwa la tufsidu fil ardh, msifanye uharibifu. Qalu innama nahnu muslihun. Ndio Allah akasema, umenifahamu?
Kwa hiyo hairuhusiwi kuchimba yani mafuta.
Ili mchimbe wanaotawala dunia, mfano Europe wana sehemu za kuchimba mafuta.
Uingereza wanaosema kuchimba mafuta kina haitoshi kufanya biashara katika market ya dunia, kwa lazima atakuja Afrika. Europe nzima wana viwanda, uchumi wao wanategemea viwanda. Baada ya vita ya kwanza dunia, vita ya pili ya dunia, uchumi ukamove kuja kwenye uchumi wa viwanda. Viwanda vitaendeshwa vipi na mafuta? Je, mafuta wanayo? Lazima waje Afrika. Wakija Afrika na sehemu za Waarabu ambazo wanachimba mafuta, mnakwenda kulipa gharama kubwa, mtapokonywa maeneo yenu. Ili mpokonywe maeneo yenu, kuna scenario mbili za kupokonywa maendeleo. Scenario ya kwanza, mtasaini bila vita, lakini mkubali kusaini kuibiwa, kutapeliwa. Scenario ya pili, mkikataa kuibiwa, kunyonywa, inabidi mvamiwe. Ndio maana Kongo na baadhi ya nchi za Kiarabu zina safa. Umeelewa? Ndio Allah akasema mathaluhum, mfano wao, hum dhamiri yaudu ila bani Israil alyahudu wan nasara. Tumesema Mayahudi na Manasara, kwa maana Mayahudi na Wakristo. So dini, hakuna dini tatu za mbinguni, dini ni moja. Innama dinu inda Allahi alislam, dini ni moja. Yahudi na Manasara ni vikundi vya politics, ni vikundi vya kisiasa. Kazi yao wao wafanya nini? Kuleta vurugu. Kwa sababu Mayahudi na Manasara, Mayahudi na Wakristo, Jewish na Wakristo wapo karibu na nini? Na muluk albilad, muluk al-ardh, wapo karibu na watawala wa dunia. Simenifahamu? Kwa hiyo wao watakuwa chombo cha kusababisha matatizo katika kivuli cha nini? Kivuli cha dini, kisingizio cha kuleta maendeleo, Vatican na wengine, si ndio? Allah subhanahu anasema mathaluhum, mfano wao, kamathali alladhi istawqada nara, ni kama vile mtu amejiwashia moto. Zamani kulikuwa hakuna taa, teknolojia ilikuwa bado, si ndio? Zamani walikuwa wanawasha moto ili mtu apate kuona, anawasha moto. Lisanu alquran alkarim, moto ni maendeleo. Tupo nyumbani, umeme unapokatika kutakuwa kuna nini? Kuna giza, si ndio? Ili tuondoe giza, bidi tufanye nini? Tukirudi katika zama za mawe, zama za kale wanawasha moto, zama za leo lete generator ili tufanye nini? Tupate kuona ya akhi. Lisanu alquran an-nar, maendeleo. Lisanu alquran, Musa alipoambia watu wake, inni anastu nara la'alli atikum biqabasin au ajidu ala an-nari huda. Wametoka Madian wanakwenda Misri, njiani giza limekuwa kubwa, wanaambia nimeuona moto. Umkuthu, subirini, anastu nara, nimeuona moto. Alipokwenda kuwasha moto, wakaendelea na safari. Kabla Allah akamwambia an ajid akhrij qaumaka min adh-dhulumat. Musa ushapata nur, tushakupa utume. Musa amepewa utume kupitia moto. Kawatoe watu wako kwenye giza, maana kawape maendeleo ya watu wako. Maendeleo yapo katika sehemu mbili, ima maendeleo uchukue kupitia shaitan, World Bank, IMF, ustaarabu wa kidunia, au maendeleo uyapate kupitia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah akampa Musa utume, akampa na maendeleo, akamwambia akhrij qaumaka min adh-dhulumat, watoe watu wako kwenye nini? Kwenye giza. Hiyo moja. Mbili, Allah amesema ulaika ishtarau dhalala bilhuda, wameuza. Ishtara bimaana baa, ishtara bimaana baa ahyana, baa kuuza. Ulaika alladhina ishtarau dhalala, wameuza ishtarau dhalala, wamenunua upotevu. Ishtarau dhalala bilhuda, wakauza nini? Kitabu cha Allah. Ai, wamekataa Qur'an al-Karim, wamekataa muongozo kutoka kwa Allah, wamekataa ustaarabu wa Allah, wamekataa maendeleo ya Allah. Fama rabihat tijaratuhum, hawawezi kufanya nini? Hawawezi kufanikiwa. Umeeleweka? Kwa hiyo mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, mfano wa watu ambao wametawala dunia na wanafanya uharibifu na wanapoambiwa wanasema wao wanarekebisha, ni kama mtu ambaye amejitafutia maendeleo yake kinyume na utaratibu wa Allah. Amewasha moto wa maendeleo. Mfano Allah kwenye Qur'an anasema vipi? Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam, Allah anapomfungulia mtu mnifahamu Uislamu, yani mtu Allah anapotia nuru, anapomfanyia mtu uwepeso wa dini. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam, Allah anapokufungulia kifua chako kwa ajili ya Uislamu, fahuwa ala nurin min rabb. Maendeleo ya Allah, maendeleo ya iman, maendeleo ya moyo, an-nur.
Kwa moyo wako unakuwa una nuru ya Allah. Umenifahamu? Wanasema moyo ni hekalu la Allah, ni nyumba ya Allah baada ya misikiti. Umenifahamu? Kwa Allah anapata kumpa mtu maendeleo ya kumjua, maendeleo wa yashraha sadra, anafungua kifua chake, moyo wake kwa kumpa Uislamu. Fahuwa ala nurin min rabbi, huyo yupo kwenye nini? Nuru ya Allah. Moto ni maendeleo ya kibinadamu, maendeleo ya kidunia ni moto ya akhi. Kwa sababu gani? Unaweza ukawaka, unaweza kufanya nini? Ukazimika. Ndio maana Allah akasema itakapokuja asuyul, mafuriko yakaharibu miji yenu, je, mnaweza kudhibiti kurudisha? Fahtamala sailu zabada rabia, mtaweza kurudisha baada ya kuwasail mafuriko yamekwenda kufanya nini? Kuharibu kila mlichokijenga na kila kilichomea kwenye ardhi. Imeeleweka? Kisha Allah akasema falamma adaat ma haula, ule moto ambao binadamu wameuwasha, moto wa maendeleo yao, uranium, gesi, mafuta, kila kitu, umenifahamu, Dubai na sehemu nyingine. Allah amesema dhahaba Allahu binurihi, atafuta ile nuru ya moto wao waliowasha, kwa maana maendeleo yao, watarakahum fi dhulumat fahum la yubsirun. Manake maisha ya dunia sio hakika. Maisha ya dunia leo unafilisika, kesho unafanya nini? Unatajirika. Unaweza kujenga nyumba yako nzuri, kaja tetemeko la ardhi ikafanya nini? Ikashuka. Simenifahamu? Kwa leo tunaendelea, fa in lam taf'alu, Allah amesema fa in lam taf'alu walan taf'alu. Alimwambia Mtume Muhammad, wa in kuntum fi raib, kama watu dunia nzima wana mashaka, mimma nazzalna ala abdina, wana mashaka na kitabu ambacho tumemteremshia nani? Mtume wetu Muhammad, mtumwa wetu Muhammad. Faatu bisurati mithli, basi waambie duniani watu wote wakubaliane kuleta kitabu chingine, yani tukubaliane Qur'ani tuweke pembeni, tuje na kitabu chingine, alafu tukipimishe Qur'ani na iko kitabu kipi kizuri kitakuwa kina miongozo. Mfano leo school mnakwenda kusoma masuala ya demokrasia, si ndio? Citizen, masuala ya uraia. Mmenifahamu? Mnakwenda kusomeshwa Marekani ndio taifa kubwa. Marekani baada ya vita ya kwanza ya pili ya dunia ilikopesha mataifa mengine, si ndio? Uingereza ameshiriki kwenye vita vya kwanza vya dunia na vita vya pili kumdondosha Adolf Hitler, si ndio? Mnakwenda kusoma, leteni kitabu chenu afu tuangalie. Mjerumani ametawala koloni, amekoloni Afrika. Nani wameua wa Afrika Kongo milioni 20. Leopold wa kwanza, Leopold wa pili kaua wa Kongo milioni 20. Leteni vitabu vyenu tuviangalie. Vitabu vyenu vitakuwa vina mauaji. Lakini kitabu cha Allah, angalia kitabu cha Allah amesema vipi? Alladhi ja'ala lakumul arda firasha, amewatandikia ardhi kwa firash, wasamaa binaa, akanyanyua nini? Mbingu kuwa binaa, ni jengo madhubuti, si ndio? Wa anzala minas samai maa, akatelemsha maji mvua, linuhiya bihi baldatan mayita. Allah amesema mvua ili ardhi, miji ambayo imekufa kwa ukame ipate kuwa hai, si ndio? Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, akatengeneza, akatoa baada ya mvua, akatoa chini ya ardhi mimea, mmenifahamu? Fala taj'alu lillahi nidda lillahi andada, alichokitaka Allah msiweke ushirika kati ya Allah na viumbe, mkawa mnaabudu viumbe, mnaabudu ng'ombe, mnaabudu tembo, mnaabudu shetani. Hiko kitabu cha Allah, toeni na nyinyi vitabu vyenu tuangalie. Vitabu vyenu vitakuwa vina mauaji na kupora ardhi ya watu. Kwani vita vinavyotokea Arabuni, vita vinavyotokea Shirq al-Awsat, Gharbiyatu Asia, vinatokea kwa nini? Kwa ajili ya mali au kwa ajili ya nini? Mali, biashara. Imeeleweka? Angalia Allah subhanahu akasema hivi, fa in lam taf'alu, kama mtashindwa kuleta kitabu chengine cha maendeleo kwamba vipi tulime kweli wana ndio maana Allah akasema wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya. Muhammad, kuna baadhi ya watu ukiwasikiliza wana maneno mazuri, tuchimbe, tuchukue uranium, tutengeneze nuclear ipate kutulinda, si ndio? Hivi nchi inayolindwa na nuclear ni nzuri, sio nzuri? Ni jambo zuri kwa sababu tunajilinda, lakini baada ya kujilinda nini? Dunia inakuwa nzuri, inakuwa mbaya.
Inakuwa mbaya, kwa sababu nyuklia baada ya kupigwa ile sauti ya mlipuko, watu mnakuwa vipofu. Ule mwanga wa nyuklia unapopigwa mnapofuka, sauti mnakuwa viziwi, macho mnakuwa mnapofuka. Ile harara, ile shaa, mionzi yake mnaita nini? Mnaita miale yake, mnakwenda kupata nini? Kubabuka ngozi, mnaungua. Simenifahamu? Ni jambo zuri ukiwasikiliza maneno yao mazuri, lakini baada ya hapo ni nini? Dunia utamto itamani. Fatu wanaandika watu wa falsafa, philosophy, wanaandika vitabu namna gani tutengeneze nini Iran ya manyuklia, namna gani tutengeneze bunduki, ndege. Marekani na ndege yao inaitwa B2, Russia ndio yao inaitwa top level, madege makubwa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuangamiza binadamu, Soviet. Na wanapoambiwa lima taktulun, lima tufsidun, wanasema innama nahnu muslihun, tunakwenda kumrekebisha binadamu. Kwa nini binadamu mnamrekebisha katika kiwango hiko cha kumuua binadamu na kumpa mateso, si ndio? Vitabu hivyo wanavyo vya kumwangamiza binadamu. Allah amesema kama kitabu mnacho, mmenifahamu, kama mnacho kitoeni. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, kama ilmu mnayo itoeni, tutaichukua. Fa in lam tafalu, kama hamtokitoa, wala tafalu, hamtoweza kuja kufitoa, fattaqun nar, uogopeni nini? Moto. Waquduha an-nasu wal hijara, kichocheo cha moto ili moto uwe mkali, watu na mawe. Angalia moto, uiddat lilkafirin, wameandaliwa nani? Kufar. Ya akhi, Allah katika aya nyingine amesema uiddat fabisa mathwa almutakabbirin. Almutakabbirin muluki albilad, muluki alard, ndio takabbaru ala Allah. Wametubadilishia nidhamu ya kutuongoza sisi binadamu wanyonge, raia wa kawaida. Tumebadilishiwa nidhamu ya kuongozwa. Leo tunaongozwa katika demokrasia, demokrasia na uongo uongo mwingine. Tumeacha kitabu cha Allah subhanahu. Imeeleweka? Angalia Allah mara kibao amezungumza kwa wafalme, kwa muluki. Angalia aya ya kwanza, Allah amesema wa idha aradna an nuhlika qarya. Dunia qarya, kijiji kinaitwa qarya. Dunia ni qarya liannaha adna, dunia ni adna, ni kitu kidogo. Dunia kama vile chumba au nyumba ya mtu mmoja au watu 10 au watu 1000. Wa idha aradna an nuhlika qarya, tunapotaka kuiangamiza dunia au tunapotaka kuangamiza kijiji au tunapotaka kuangamiza nchi, amarna mutrafiha, wa tunawaamrisha mutrafiha, tunawaamuru, tunawapa oda, tunawaagiza, tunawatumia mutrafia. Unamjua mutraf? Influence. Unajua mtu mwenye influence, mtu mwenye ushawishi, mtu mwenye mvuto wa kushawishi watu wengine ndio anaitwa mutraf. Logical, psychologian, mtu ambaye ana ushawishi wa kumcontrol mtu mwingine ni nani? Politician, wanasiasa, wafalme wa dunia, mapresident, watu wafalme ndio wanaweza kufanya nini? Kushawishi raia wa kawaida, kuinfluence watu wengine, ni serikali, ni government. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha aradna an nuhlika qarya, tunapotaka kufanya nini? Kuangamiza dunia au nchi, amarna mutrafiha, tunawaamuru politician, wanasiasa, si ndio? Fafasaqu fiha, wanakwenda kuharibu dunia. Fahaqa alaiha alqaul, na hapo ndipo kipindi dunia inakwenda kuharibiwa kutumia wanasiasa, si ndio? Kwa ahadi za uongo na kuchimba uranium na kutengeneza mabomu. Fahaqa alaiha alqaul, hapo ndio kauli ya Allah inapokuwa ya uhakika, inapohakikisha kauli yake Allah, fadammarnaha tadmira, na ndio tunapokwenda kuifuta dunia baada ya maangamizi ya nini? Mass of destruction, weapons, dimaghun shamil, mashambulizi ya nyuklia ina fadammarnaha tadmira. Katika malhamatul kubra tunakwenda kuiangamiza nini? Dunia ya akhi. Baada ya nini? Tamaa za kisiasa. Marekani na China, nani superpower? Nani taifa kubwa?
Marekani
Na China, nani superpower? Amerika. Marekani superpower. Marekani wamekusanya maoni Cambridge, chuo kikuu cha Cambridge. Je, China inaweza kuwa superpower? Akasema China haiwezi kuwa superpower kwa sababu ana mzozo na Taiwan.
Jirani yake amemshikia panga China. Kadhalik Marekani pia sio superpower. Ili uwe superpower, uwe mkubwa kwenye dunia, inabidi mataifa yote yawe underdog, yawe chini, si ndio?
China nasikia kila mtu anamwogopa yule jamaa mmoja wa China, nani?
Ile sio kweli. Hakuna mtu anayeogopa mwenzake duniani. Russia, Marekani amepigana nani juzi? Na Iran. Je, kama ingekupa superpower Iran sibidi apige magoti? Ilibidi akubali. Lakini hajakubali kwa sababu Marekani sio superpower. Superpower ya akhi, katika maana sahihi ni mtu ambaye amecontrol watu wote na watu wote wakubali kuwa chini yake, ndio superpower. Maadamu watu mwenye nguvu sio peke yako, Russia ina nguvu, Amerika ina nguvu, Iran ina nguvu, huwezi kuwa superpower ya akhi.
Pia hiyo China wana nguvu pia.
China pia wana nguvu. Maana yake hakuna nini superpower, ni vyombo vya habari na magazeti ni uongo. Ili uwe superpower dunia nzima, dini inabidi iwe moja, makabila inabidi yawe haya moja, mataifa yote yawe kitu hiki kimoja. Aba Allahu dhalik, Allah alikataa, amesema lau arada lau shaa Allah laja'alakum ummatan wahida. Allah kama angetaka angeufanya kuwa umma mmoja, lakini amezuia. Kama mngekuwa umma mmoja duniani, mngekuwa watu wote kitu kimoja, wangetokea wauni wachache wangeweza kufanya nini? Kuwa control kwa njia rahisi, lakini Allah alikataa. Imeeleweka? Ndio maana Allah akasema wa kam min alquruni min ba'di Nuh, karne ngapi? Wa kam ahlakna min alqurun, karne ngapi tumeziangamiza? Karne yetu tupo kwenye karne 21 zinazofuatia, karne yetu na zifuatazo. Allah subhana hataki kutuadhibu kwa adhabu zake, anataka tuadhibu kutumia mikono yetu wenyewe kwa kutengeneza nyuklia, tunakwenda kujiadhibu wenyewe. Imeeleweka ya? Imeeleweka? Angalia Allah subhanahu anavyosema katika aya nyingine, akasema wa in min qarya, hakuna nchi yoyote, hakuna kijiji yoyote, hakuna ardhi yoyote, illa nahnu muhlikuha qabla yaumi alqiyama, isipokuwa mimi Allah nitaiangamiza kabla nini? Kabla kiyama. Manake kabla ya kiyama kijasimama itatokea nini? World War 3, vita vya tatu vya dunia. Vita vya tatu vya dunia silaha itakuwa nini? Weapons of mass destruction, dimarun shamil, silaha ya kuunguza na kuangamiza kila kitu.
Ndio nuclear.
Nuclear. Nuclear ndo silaha ya mwisho. Binadamu hawezi kutengeneza silaha ya mwisho zaidi ya nini? Nuclear. Shekhe, katika alamatul qiyama uwepo kwa kuwepo nini? Nuclear. Na Isa ibn Maryam hawezi kuja. Mtume Muhammad anasema vipi? Yushiku an yanzila fikum Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam karibu atafanya nini? Atashuka. Je, nakuuliza swali, na waulizeni swali. Isa ibn Maryam akishuka, nuclear zitakuwa zimetumika bado?
Tayari.
Tayari. Isa ibn Maryam hawezi kushuka. Marekani na nuclear, China na nuclear, Russia na nuclear, India, Pakistan, Korea, North Korea na nuclear. Anakuja Isa ibn Maryam akiwa nuclear zimefanya nini?
Zimeisha.
Zimetumika, zimeisha.
Na nuclear zinaisha
Duniani zinakwisha, na duniani dunia inakuwa imeharibika. Fadammarnaha tadmira, Kote imeharibika.
kote.
Binadamu wanakuwa wanaumwa kansa, vipofu. Isa ibn Maryam wote. Unaposikia silaha ya nyuklia haina maana kwamba itaua watu wote, lakini itasababisha janga la dunia, watu wengi watakuwa nini? Vipofu. Na nyuklia itapigwa sehemu chache, lakini kuna shabaha nyingine zikipigwa zitasababisha mtetemeko mkubwa wa dunia. Kwa hiyo watu wengi watafanya nini? Watashake, dunia itashake. Hata kama nyuklia kuna baadhi ya sehemu haitofika, lakini ile tetemeko kuna shabaha zimewekwa baharini ya akhi. Kuna shabaha wameziweka wana science, zikipiga inasababisha nini?
Yote
Tetemeko la ardhi duniani. Kwa hiyo hawatakufa watu wote, lakini watu wengi watafanya nini?
majengo yatadondoka kidogo.
Majengo yatadondoka mengi na watu wengi watapata nini? Affect. Hewa kutakuwa hakuna, jua litakuwa lifiki kwenye nini? Kwenye ardhi, kutokana na ile moshi mkubwa utakuwa nini? Utakuwa tena dunia. Imeeleweka? Kwa Allah akasema kabla yaum alqiyama wa in min qarya, hakuna nchi, hakuna kijiji, illa nahnu muhlikuha qabla yaum alqiyama, qabla saa, qabla qiyamatul kubra, kabla kiyama kile kikubwa cha zilzal, kiyama cha Allah subhana. Binadamu atasababisha kiyama chake kwa mikono yake mwenyewe, si ndio? Au muadhibuha adhaban shadida, au pamoja na kuleta adhab, au bimaana maa, pamoja na kuleta nini? Adhabu kali. Kana dhalika fil kitabi mastura, Allah amesema nimefanya nini? Nimeshaandika, lazima itokee. Je, nani atakayesababisha haya? Swali nawauliza, nani atakayesababisha dunia kwenda kuharibika? Allah au wanasiasa, Politician?
Wanasiasa.
Wanasiasa ya akhi, lima amesema mathaluhum kamathali alladhi istawqad nara, wamejiwashia moto wa maendeleo. Ya akhi, maendeleo hayaletwi kwa moto, maendeleo yanaletwa kwa nini? Kwa nurullah. Afaman sharaha sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbi, yoyote ambaye Allah kamkunjulia kifua chake nuru, fahuwa ala Uislam fahuwa ala nurin min rabbi fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Allah amesema ole wao, adhabu kali kwa watu ambao kwamba vifua vyao vimekuwa vigumu kupokea dhikri, kupokea Qur'anul Karim. Adh-dhikru bimaana alkitab, kupokea kitabu cha Allah subhanahu. Ulaika fi dhalalin mubin. Maendeleo yakiletwa nje ya utaratibu wa Allah, dunia inakwenda kuangamia, ndio kuangamia. Kwa nini inakwenda kuangamia? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya tamaa ya nini? Ya wanasiasa. China atadai hiki, Marekani atadai hiki, Russia atadai hiki. Leo kuna multipora na unipora. Multipora, alalam mutaaddid alaqtab, wakina China na wakina